Amekamilisha leo ziara yake ya siku 4 katika ukanda wa Magharibi huku akitoa ahadi tele za maendeleo kwa wakazi. Kadhalika, siasa za mwaka wa 2027 zimetawala ziara hiyo, huku baadhi ya wabunge wa chama cha ODM wakiahidi kumuunga mkono Ruto katika uchaguzi mkuu ujao. Arnold Adidi na maelezo zaidi.
Baada ya siku 4 za kuzindua miradi mbalimbali ya mabilioni ya fedha katika ukanda wa Magharibi, Rais William Ruto ametamatisha ziara yake katika eneo hili kwa kuhudhuria ibada ya Jumapili kwenye kanisa la African Divine Church katika eneo la Gamalenga kwenye kaunti ya Vihiga. Rais Ruto akiwa ameandamana na mawaziri wa bunge miongoni mwa wanasiasa wengine, amepigia debe juhudi za uongozi wake katika kuhakikisha kuwa kila sehemu ya nchi inapata maendeleo.
I am asking members of parliament, I am asking all leaders, we will be presenting proposals to parliament in the next few weeks on how to move Kenya from a third world country to a first world country. We need to deal with the challenge of infrastructure. We need possibly 1.5 trillion shillings to deal with roads, rail, and airports.
Aidha, siasa za mwaka 2027 ziliteka anga kwenye hafla ya leo, huku wabunge wa chama cha ODM akiwamo Jared Okello wa Nyando na Elisha Odhiambo wa Gem wakionekana kutofautiana na msimamo wa hivi punde wa chama hicho na kuahidi kumuunga mkono kikamilifu Rais Ruto katika uchaguzi mkuu ujao.
Mimi nitakuwa sasa director ya two term. Na usitishwe na vijana dogo dogo. At my age now, I've done politics in this country. Hivi vijana dogo dogo hapa kwa ODM, endeni polepole.
We as a community are now certified orphans. And I've never seen any orphan giving conditionalities. And therefore, our quest to work with you and to lend you support is both unequivocal and unconditional.
Mawaziri walioandamana na rais wakiongozwa na Musalia Mudavadi pia wametoa wito kwa wakazi wa eneo la Magharibi kuitikia wito na kuiunga mkono serikali.
Kama ni meli inaitwa MV Broad Based, meli kubwa.
Kama governors wa Western tumekubaliana kwa kauli moja kwamba sisi tutakuunga mkono na tuko kwa broad based government.
Kwenye ziara yake, rais amezindua miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa barabara, nyumba za bei nafuu, hospitali miongoni mwa miradi mingine. Arnold Adidi, TV47, kaunti ya Vihiga.